Jambo, karibu katika Dream Media Habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Taasisi ya Policy Data Institute imeendesha mafunzo kwa waandishi wa habari nchini Tanzania yakilenga mbinu za kuandika habari zisizowabagua wanawake, hasa wale wanaojihusisha na mambo ya siasa. Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana bila Zelensky, mkutano ambao umezua maswali mengi kuhusu mustakabali wa Ukraine na mwelekeo wa diplomasia ya kimataifa. Na katika michezo, kikosi cha timu ya Taifa Stars kimesema kimejipanga vyema kuwakabili Jamhuri ya Afrika ya Kati mchezo wa kumaliza hatua ya makundi. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Esau Godwin. Taasisi ya Policy Data Institute imeendesha mafunzo kwa waandishi wa habari nchini Tanzania yakilenga mbinu za kuandika habari zisizowabagua wanawake, hasa wale wanaojihusisha na mambo ya siasa. Brenda Namata ni meneja programu ya Policy Data Institute, amesema mradi huo umelenga kuwasaidia wanawake waliogombea nafasi mbalimbali ili kuweza kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo, ikiwa ni pamoja na zile zinazotokana na ubaguzi wa kijinsia. Recho Mgala ndiye mwenye undani zaidi wa taarifa hii.
Programu hii ambayo sasa imeanza rasmi Tanzania inawaleta pamoja wanawake waliowahi kugombea nafasi za kisiasa ili kujadili, kubadilishana uzoefu na kujua namna ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Brenda Namata ni meneja wa programu ya Policy Data Institute. Amesema mradi huo utawasaidia wanawake wanaogombea nafasi mbalimbali kukabiliana na changamoto hususani zile zinazotokana na ubaguzi wa kijinsia.
My name is Brenda Namata and I am the program manager at Pollicy. And just as my colleague Bonita mentioned, Pollicy, we are a feminist civic tech organization. We work at the intersection of data, design and technology to promote and improve livelihoods of people, people at individual, community, and as well as national levels. Our technological and data work centers on data governance, on digital rights, and feminist technology. And we start with the public. For you to be able to understand that women are able and capable, and therefore their existence in online spaces or digital platforms must be met with safety and security. They should coexist in terms of active public participation in these online platforms with you, our counterparts as men or even fellow women, without the fear of online gendered abuse that is met in most of these online spaces, like our different research shows and the conversations that we have had with women throughout this week.
My name is Bonita Nyamwire and I work for Pollicy. I lead the research department, and today, the 14th of August 2025, Pollicy launches the community-led interventions to strengthen the digital resilience of women leaders and human rights defenders in Tanzania. Policy Data Institute, through its Vote Women program, has wrapped up a series of community-led workshops in Tanzania, which began from on the 11th of August up to the 14th of August 2025, aimed at strengthening the digital resilience and mental well-being of women politicians and women human rights defenders. And this comes from our research that we have done previously among women in political leadership and also women human rights defenders on online abuse during periods of political visibility, but also because of the work that they do. So this abuse online.
Naye Faraji Hassani Emiri ni mkufunzi aliyeshiriki katika mafunzo hayo, amesema programu hiyo itasaidia kutetea changamoto za wanawake kipindi cha uchaguzi. Haya yameendeshwa na wataalamu mbalimbali ili kutetea haki za wanawake kipindi cha uchaguzi kwenye mitandao ya kijamii. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Naam, huyo ni mwanahabari Recho Mgala. Kwingineko, wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari Rutenga iliyoko wilayani Kakonko mkoani Kigoma wameepuka kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 40 kwenda kusoma katika shule ya sekondari Nyamtukuza. Wamesema hayo baada ya serikali kutenga bajeti ya shilingi milioni 6 na kujengea shule hiyo, hivyo kutimiza ndoto zao licha ya uwepo wa changamoto mbalimbali kama ukosefu wa umeme, maji na mabweni. Mwanahabari Fausta Sanga na undani zaidi wa taarifa hii.
Baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya sekondari Mtenga wamesema uwepo wa shule hiyo umekuwa na msaada mkubwa, kwani imesaidia kupunguza vitendo visivyofaa kama vile mimba za utotoni na utoro mashuleni. Pia wanafunzi hao wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto ya umeme pamoja na vifaa vya maabara katika shule yao.
Uwepo wa hii shule umetusaidia sisi wanafunzi kuepuka kwenda kusomea shule za mbali ambapo zinapatikana kilomita 40. Hivyo wazazi wengi wasingeweza kutupeleka huko, kwani ingehitaji gharama kubwa. Pia imetusaidia sisi watoto wa kike kuepuka mimba za utotoni. Ingekosekana hii shule, watoto wengi wangeishia tu hata darasa la 7 na kwenda kujihusisha na vikundi visivyofaa.
Ambapo palikuwa hakuna shule hii, tulikuwa na changamoto zifuatazo. Moja, kwanza uzurulaji wa vijana kujiunga na makundi ya mtaani ambayo yamepelekea vifo kwa vijana wengi, hasa wizi pamoja na ubakaji. Lakini pia umepunguza mimba za utotoni kwa watoto wa kike ambazo zingepelekea vifo kwa watoto wenye umri mdogo.
Tungehitaji mtuletee hapa, mtusaidie kupata umeme, kwani hapa tunatumia umeme wa sola ambao unatusaidia tu kama sasa hivi kiangazi, lakini ikifika masika umeme huu unahitaji jua. Inapofika masika mawingu, hatuwezi tukapata umeme wa kutosha. Pia tunaomba maji, tunatembea umbali mrefu sana kwenda kutafuta maji, kilomita 4 kwenda kupata maji yalipo. Huo muda tungeutumia hata kufanya kazi zingine zinazozunguka hapa shule.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo ameishukuru serikali kwa kuwapatia fedha kiasi cha shilingi milioni 603 zilizotumika kwa ajili ya ujenzi wa shule yao, kwani imeleta mapinduzi makubwa katika wilaya hiyo. Fausta Sanga, Dream Media.
Na huyo ni mwanahabari Fausta Sanga. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Geoffrey Mbunda.
Kimataifa, tukianzia huko Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana bila Zelensky, mkutano uliozuia masuala kuhusu mustakabali wa Ukraine na mwelekeo wa diplomasia ya kimataifa. Katika mkutano unaozua maswali ya kidiplomasia duniani, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanakutana mjini Anchorage bila ushiriki wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kutengwa kwa Ukraine katika mazungumzo yanayohusu mustakabali wake kunatisha misingi ya sera na kufungua mjadala mpana kuhusu mwelekeo wa Marekani katika mgogoro wa Ukraine. Mkutano huo utaanza baina ya marais hao wawili pekee wakisaidiwa na wakalimani, kisha baadaye wajumbe wa pande zote mbili watashirikishwa. Baadaye Trump na Putin watatarajiwa kuzungumza na waandishi wa habari wakiwa pamoja. Hakuna uhakikisho hata kidogo kwamba mkutano huo utafanikiwa, hasa ikizingatiwa Urusi na Ukraine wanatofautiana mbingu na ardhi kuhusu masharti ya amani. Hatimaye huko Asia, maafa makubwa yametokea katika kijiji cha Chashoti huko Kashmir na kuwasomba mahujaji waliokuwa wamekusanyika katika chakula cha mchana kabla ya kupanda mlimani na kwenda katika eneo maarufu la kuhiji. Vyombo vya habari vya ndani katika eneo la Kashmir vimeripoti takribani watu 60 wamefariki katika eneo lililo chini ya utawala wa India na la Kashmir baada ya mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Maafa hayo makubwa yamekifunika kijiji cha Chashoti huko Kashmir na kuwasomba mahujaji waliokuwa wamekusanyika kwa chakula cha mchana. Mfanyakazi mmoja wa uokozi ameliambia shirika la habari la ANI kuwa walionusurika walisema kuna karibu watu 100 hadi 150 ambao huenda wamefukiwa kwenye udongo. Tukio hilo linajiri ikiwa ni wiki moja tu baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kukifukia kijiji kizima katika jimbo la Uttarakhand huko Himalaya. Geoffrey Mbunda, Dream Media habari.
Na mtazamaji, huyo ni Geoffrey Mbunda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, kikosi cha timu ya Taifa Stars kimesema kimejipanga vyema kwa kabili Jamhuri ya Afrika ya Kati mchezo wa kumaliza hatua ya makundi. Huyu hapa Elisha Anton akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kushuka dimbani hapo kesho dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ikiwa ni mchezo wa mwisho katika kundi B kwenye michuano ya CHAN. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Morocco amesema wanafahamu wanaenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, kwani timu hiyo haijashinda mchezo wote katika kundi B, hivyo anajua wataingia kwenye mchezo huo kwa kuwaonyesha mashabiki wao jinsi gani wamepambana licha ya kutofuzu hatua zinazofuata kwenye michuano hiyo. Kocha huyo ameongeza kuwa mchezo huo ni muhimu kwani utaenda kuongeza kujiamini kwa wachezaji wake kuelekea mchezo wa robo fainali. Pia mchezo huo ni muhimu kwa ajili ya historia ya taifa kwa ujumla. Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, golikipa Aishi Manula amesema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mchezo huo, kwani mchezo huo ni muhimu kama ilivyo michezo mingine waliocheza hapo awali. Ikumbukwe Taifa Stars wamefuzu hatua robo fainali kwenye michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza baada ya kupata ushindi wa 100% katika michezo mitatu ya kundi B. Hivyo Taifa Stars watacheza hatua ya robo fainali na mshindi wa pili wa kundi A katika michuano hiyo. Kimataifa, pazia la ligi kuu mbalimbali barani Ulaya kufunguliwa hii leo, ambapo michezo mbalimbali inatarajiwa kuchezwa, lakini kubwa zaidi ni ligi kuu nchini Uingereza maarufu kama EPL, ambao ndio ligi yenye mvuto zaidi kwa wapendwa wa soka ulimwenguni. Hii leo itafunguliwa kwa mchezo mmoja ambapo Liverpool atawakaribisha FC Bournemouth katika uwanja wa Anfield. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa majira saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na hizo ndizo habari za michezo na burudani. Mimi ni Fabian Festo, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Taasisi ya Policy Data Institute imeendesha mafunzo kwa waandishi wa habari nchini Tanzania yakilenga mbinu za kuandika habari zisizowabagua wanawake, hasa wale wanaojihusisha na mambo ya siasa. Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana bila Zelensky, mkutano ambao umezua maswali mengi kuhusu mustakabali wa Ukraine na mwelekeo wa diplomasia ya kimataifa. Na katika michezo, kikosi cha timu ya Taifa Stars kimesema kimejipanga vyema kwa kabili Jamhuri ya Afrika ya Kati mchezo wa kumaliza hatua ya makundi. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Lakini pia tufuatilie kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.